Wewe.
Hivi Ramio, unadhani maelezo ulionipa jana yanajitosheleza kweli? Nimeshakukataza kukaa na D, lakini unielewi.
Kwani mke? Bi mbona yupo poa tu.
Hivi ukikaa na D mnaongea nini? Anakushauri nini cha maana? Ramio, wewe ni mume, una majukumu wewe. D ni kijana na majukumu yoyote. Alafu nisikize nikwambie wewe.
Wewe una nini?
Nimemuona. Ni yeye.
Ni yeye nani?
Amefufuka.
Leo umevuta bangi za wapi?
Ramio, sijavuta bangi kabisa.
Oh, kumbe na bangi mnavuta?
Sasa we nenda, alafu kasimamia msimamo wako huo huo.
Niende wapi sasa?
Si uende kwako? Sikia. Wewe nenda kasimamia vitu vyako. Sasa ukikaa huku nani atavilinda vile vitu? Au ngoja. Mke, nakuja. Hivyo Edi, una matatizo gani?
Sikia kaka, hata mimi mwenyewe nashindwa kujiamini kwa kile nilichokiona. Niye kabisa nimemuona.
Hebu twende tulipomzika. Umeona sasa madhara ya bangi?
Ah, kweli mibangi.
Sipako fresh tu pale. Oa. Punguza maenge mzee wangu. Unajua kwa issue iliyotokea, tusipokuwa makini itatuweka matatani.
Sidhani kama kuna kitu cha kutuweka hatarini. Ni sisi tu kutuliza mawenge mzee.
Sasa Kati yangu mimi na wewe, nani anatakiwa tulize wengi?
Ni wote mzee, kuna namna.
Mimi naondoka, ila nakuomba usije pale kwangu. Shemeji yako namjua, hataki kabisa niwe na ushikaji na wewe.
Yaani ulivyotoka tu ni akaingia.
Akaingia nani?
Si yule kidem kichau wangu.
Di mwanangu, da. Hebu nisikilize. Tulikubaliana. Tena nilikuuliza. Kati yangu mimi na wewe, nani apunguze mawenge? Ukasema wote. Wenge unalo wewe Di. Punguza mzee wangu. Yaani hivi wewe unatutafutia watu watuone sisi tumechanganyikiwa. Di. Hayo ni mapicha picha tu. Sikia. Yule binti tushamzika. Kwa ukileta mapepe tu tumepotea. Mzee, punguza wenge. Alafu nilikwambia usije pale nyumbani. Utaletea matatizo. Yaani wewe kuja kwako pale sana nyumbani, alafu ukiwa katika hali hiyo utasababisha yule mwanamke aanze kunifuatilia.
Kwa tunafanyaje mzee wangu?
Oya. Tumemfukia. Sasa ukileta mawenge tu kwenye hii issue tunapotea. Yaani Di mzembe sana. Vitu vya kwake. Alafu nataka kuchukua kizembe tu. Yaani singekuwa mimi, vile vitu vilikuwa vinaondoka. Anishukuru sana.
Lamio, sitaki kusikia kelele zako. Unanijua vizuri. Tena kuhusu Odi, sitaki kabisa. Tafadhali.
Siamini kama leo ungekuja.
Usijali, nilikuahidi kuwa nitakuja.
Moyo wangu na amani sasa.
Hata mimi pia una amani. Hivi uliniambia una mke?
Sina mke, sijaoa kabisa. Na uliniambia wewe ni mgeni huko eh?
Yeah, mimi ni mgeni. Na kama nilivyokuambia, huku nimekuja kwa dada yangu.
Sawa.
Ila naomba nikuombe kitu. Mimi nimetokea kukupenda na nimekukubali kwa sababu umenivutia sana. Then nakuamini. Kwa hiyo naomba uwe makini na moyo wangu.
Jojo, kuwa na amani. Moyo wako upo sehemu salama kabisa.
Wewe. Hivi Ramio, unapata faida gani kwa kushirikiana na Dee? Kwa sababu tumekubaliana wachana na Dee. Aya, anakusaidia nini? Nisikize nikwambie Ramio. Humu ndani pata kushinda. Nimeshakwambia. Achana na Dee, na sio Dee peke yake. Vijana vijana wote wahuni sitaki. Vinginevyo utabeba virago vyako na uondoke humu ndani.